Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninawaletea somo. Somo letu la leo linatoka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Tamko la Bwana Chenjetu. Leo nilikuwa nawaletea somo moja ambalo linalosema mrudie Bwana wako au mrudie muumba wako. Watu wengi sana kwa asilimia kubwa tumekalili mambo ambayo yasiyofaa, tumekalili vitu ambavyo visivyofaa. Mtu akipitia changamoto au shida fulani, basi yeye amekalili moja kwa moja kwamba ni uchawi au anarogwa, pasipo kujua ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kumbe katika kumtendea mabaya au katika kumkosea Mungu, vile vile Mungu ana uwezo wa kuachilia pigo juu ya mtu. Na kwa maana hiyo, watu wengi kwa kutokujua kuomba rehema, na maana ya kwamba kuomba msamaha, hilo linatusababishia au linasababishia watu wengi kupishana na Mungu. Mtu hata unaweza ukawa kanisani au akawa kanisani miaka mingi au kwa muda mwingi, lakini changamoto na shida zikawa juu yake kwa wakati. Kumbe kuna kitu ambacho kinaitwa kumkosea Mungu. Kwa mfano, tukisoma Biblia kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa ya kwamba kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Narudia tena, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Kwa maana hiyo, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, na kisha Bwana akawatia ndani ya mikono ya Wamidiani. Kumbe katika kumkosea Mungu, yamkini kuna wakati ambapo unamkosea Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ujifunze jinsi ya kumrudia Mungu kwa kuomba msamaha na rehema. Kabla ya kuanza maombi yako, hebu jifunze kwanza kuomba rehema, iwe itakusaidia na kusafisha njia zako, ili kusudi unapomwomba Mungu aweze kukusikia kwa wepesi. Yamkini shida ambazo unazopitia, matatizo ambayo unayopitia sio suluhisho kwenda kwa waganga. Mungu anahitaji umrudie. Kuna mahali ambapo yamkini ulimkosea Mungu, kuna mahali ambapo yamkini ulikwenda kinyume na Mungu. Mungu anahitaji umrudie. Bwana anahitaji umrudie. Suluhisho sio kwenda kwa waganga, kuzunguka sehemu mbalimbali pasipofaa. Mungu anahitaji umrudie yeye. Unapomrudia yeye, ndipo Mungu naye anatengeneza njia kwa wepesi zaidi, kwa sababu ukienda kinyume na kumkosea Bwana, Mungu ana uwezo wa kutuma au kukusababishia maadui waweze kukushambulia, kwa sababu unakuwa umefanya chukizo mbele za Mungu. Na Biblia imeandikwa ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya, Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Angalia jinsi wana wa Israeli walipomrudia Mungu. Ukisoma Waamuzi hiyo 6 mstari wa 7 imeandikwa ya kwamba kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomrudia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Manake wana wa Israeli waliporudi, sasa nazungumzia katika kumrudia Mungu, walipoamua kumrudia Mungu, walipotafakari na kuona wapi ambapo walipokosa au kukosea, wakaamua moja kwa moja na kumrudia Mungu. Walipoamua na kumrudia Mungu, mstari wa 8 imeandikwa Bwana akatuma manabii, Bwana akatuma nabii. Walipomrudia Mungu, Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli. Akatuma mtumishi wa Mungu aende kwa hao wana wa Israeli kwa sababu ya kuwaokoa. Maanake ya kwamba kumbe watu wengi tunapishana na Mungu pasipo kujua namna ya kumrudia Mungu au namna ya kumrudia Bwana. Ewe mpendwa, unaponisikiliza saizi, Hebu jifunze kumrudia Mungu, jifunze kumrudia Bwana, hata kama upo kanisani, hata kama ni mtumishi wa Mungu. Yamkini ulikuwa unafanya huduma vizuri sana, yamkini ulikuwa unatumika vizuri sana. Inafikia wakati mafunuo yanapotea, inafikia wakati njia zinapotea, inafikia wakati njia zinabana. Hata kama ulikuwa unafanya huduma vizuri kipindi cha nyuma, labda watu walikuwa wengi kanisani, watu wanapotea namna gani, unashindwa kujua kitu gani ambacho kipo. Kinachotakiwa, Bwana anahitaji umrudie yeye. Mungu anahitaji umrudie yeye kwa kuomba msamaha na rehema. Yamkini kuna mahali ambapo umekwenda kinyume mbele za Mungu pasipo kujua. Haleluya, watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Somo hili limetoka kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu.